Kwingineko, wachuuzi katika soko la Wangige eneo la Kabete hapa kaunti ya Kiambu wamejitokeza na kuelezea hofu yao kutokana na ujenzi wa barabara inayojengwa katika sehemu hiyo, wakisema kwamba isipojengwa ipasavyo huenda barabara hiyo ikasambaratisha soko lao.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Eliud Wangai, wafanyabiashara hao wanaomba kuonyeshwa muundo kamili wa ujenzi wa barabara hiyo. Wachuuzi hao pia wametoa wito kwa viongozi wa eneo hilo kuzungumza na mwanakandarasi anayeendesha mradi huo ili kumshawishi kubadilisha muundo wake wa sasa kwa manufaa ya wafanyabiashara na wakazi.
Na ningetaka barabara hii ambayo inajengwa bypass iwe designed vile watu wapigaji biashara ya Wangige watanufaika juu yake. Juu ikipita kama vile imepita mahali kama Kikuyu, hii town ya Wangige ni kidogo sana na itaisha. Kwa hivyo tungependa wa redesign hiyo map.
Vilevile wameishutumu serikali ya kaunti ya Kiambu kwa ukimya wake licha ya matatizo yanayowakumba. Hata hivyo, wanaeleza kutopinga ujio wa miradi ya maendeleo kutoka kwa serikali kuu, lakini wameomba maslahi yao kuzingatiwa ili kuzuia kuathiri maisha ya idadi kubwa ya wanaotegemea soko hilo.
Maendeleo ni msawa, tunaipenda, lakini pia maendeleo iko na mikakati tunafaa tuweke iwe ya kufaidi wenyeji wa soko yetu.
Wahudumu wa matatu pia wamelalamikia ujenzi huo wakisema kwamba hatima yao haijulikani, kwani kuna mpango wa kuhamisha kwenye eneo ambalo wanahudumu. Kelvin Andande, Runinga ya Citizen.